Chief Operating Officer wa klabu ya Manchester City Omar Berrada aliwahi kuthibitisha ya kwamba klabu ya Manchester City ina uwezo mkubwa sana wa kumsajili Lionel Messi bila hata ya kuvunja zile sheria za financial fair play, kwa sababu wao wana mtojo mzuri bwana. Kwa hiyo watatoa pesa ambayo imeingia kwenye maingizo ya klabu, sio kuvunja sheria ya FFP kama ambavyo inatambulika, kwa sababu Manchester City waliwahi kuingia kwenye hiyo kesi. Sasa Chief Operating Officer alithibitisha hiyo taarifa baada ya kuwa na sekeseke kubwa sana kwa Lionel Messi wakati ambapo alitangaza kutaka kuondoka kwenye klabu ya Barcelona. Comments zilikuwa nyingi sana kwa mashabiki wa klabu hiyo, lakini pia mashabiki wapenda soka hawakutaka Messi aondoke, huku wengine pia walimtaka Messi aondoke kwa ajili ya kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu nyingine ambayo inashiriki ligi tofauti tofauti huko barani Ulaya. Sasa story ni kwamba kwa mujibu wa ripoti kutokea Telegraph, inadaiwa ya kwamba Manchester City huenda ikampa mkataba wa awali ama tunasema pre-contract katika majira ya usajili wa huu usajili mdogo ambao unafanyika Januari mwaka 2021. Usajili mkubwa umefungwa, lakini usajili mdogo, dirisha dogo linafuata mwezi Januari. Sasa kwa mujibu wa ripoti kutokea Telegraph, inadaiwa ya kwamba Messi huenda akapewa pre-contract na klabu ya Manchester City kwa ajili ya kuanza zile taratibu za kumsajili kabisa, ambapo usajili mwingine mkubwa kabisa unatarajia kuanza mwezi Juni mwaka 2021. Haya ndio majira ya kiangazi ambapo Man City kama wakifanikiwa kwenye hili ndio wanaweza kukamilisha dili la usajili kwenye mwezi Juni, ambapo wanataka wamsajili kabisa kabisa. Bado City inaonekana ina nia kubwa sana ya kutaka kuwania saini na kutaka huduma ya Lionel Messi, na yote hii imekuja tena baada ya Jose Maria Bartomeu kutangaza bwana kujiuzulu yeye pamoja na bodi nzima ya madirekta pale katika klabu ya Barcelona, na taarifa hiyo pia iliweza kuthibitishwa na uongozi wa klabu ya Barcelona, na Jose Maria kwa sasa sio rais tena wa klabu ya Barcelona, na nafasi hiyo iko wazi kwa sababu mwaka 2021 watu ndio wanakwenda kufanya uchaguzi wa rais mpya wa klabu ya Barcelona. Kwa hiyo sasa hivi nafasi ya urais ipo wazi kabisa. Nani ambaye anaweza kuwa rais mpya wa klabu ya Barcelona? Huu ni utata mkubwa sana ambao upo, kwa sababu ukiwa rais wa klabu ya Barcelona kuna changamoto nyingi sana, hususani kumcontrol mtu kama Lionel Messi, kwa sababu Messi sio tu mchezaji, ni moja kati ya watu ambao wanapewa kipaumbele kikubwa sana hata katika masuala ya kuzungumzia future ya klabu ya Barcelona. Messi anapewa hiyo nafasi kwa namna ya tofauti kabisa kuliko mchezaji yoyote yule ambaye unamfahamu wewe kwenye klabu ya Barcelona. Swali ni je, ataondoka? Kwa sababu Luis Suarez aliwahi kututhibitishia pia taarifa hizi na kusema kwamba Messi kusalia Barcelona, uongozi ubadilike. Na uongozi kweli umeweza kubadilika, lakini bado haujabadilika rasmi kwa sababu rais mpya hajapatikana. Je, City wanataka kumpa mkataba wa awali Messi, ataondoka, atabaki? Hilo ndio swali ambalo watu wengi sasa hivi wanajiuliza. Je, wewe unahisi nini mwanamichezo? Basi dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Idmula, make sure na subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. See.